Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazozalisha vitunguu kwa wingi, ambapo vinalimwa zaidi katika mikoa ya Singida, Arusha, Iringa, Morogoro na Dodoma. Hapa nchini vitunguu hulimwa kipindi chote cha mwaka kutegemeana na eneo, lakini uzalishaji mkubwa huonekana kati ya miezi ya Julai na Septemba.
Kwanza Singida yenyewe bado na vitunguu ambavyo wamelima kwenye sehemu za majimaji. Pili, Manyara, maeneo ya Basutu, maeneo ya Galapo, maeneo ya Babati Babati haya, Endasaki na Dodoma, kuna sehemu za mwanzoni huku na wenyewe wanaleta huku.
Pamoja na maeneo tofauti kuzalisha zao hilo, lakini soko la kimataifa la vitunguu mkoani Singida ndiyo kitovu kikuu cha uuzaji wa zao hilo ndani na nje ya Tanzania. Wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Komoro na Sudan Kusini humiminika katika soko hilo.
Wateja wa kwetu hapa karibuni hapa kulikuwa na watu wa Sudani Kusini walikuja, Wanyarwanda nao walikuwepo, sehemu za kuendea Burundi ndio wanaokuja kuja.
Utaratibu wa uuzaji katika soko hili upoje?
Kawaida yetu huwa linamwagwa kichele ili mtu anunue mali ikiwa iko kwenye upiwa wake, na hapa kunakuwa na gredi za mavitunguu ambayo tayari yanakuwa yanagrediwa. Kuna grade number 1 ambayo sasa inauzwa 150,000 mpaka 140,000. Kuna grade namba 2 ambayo inauzwa 80 mpaka 90. Kuna grade namba 3 na yenyewe ambayo inanunuliwa 50 pamoja na yale mapacha yaliyopasuka pasuka.
Pamoja na biashara ya vitunguu kushamiri katika soko hilo kiasi cha kutengeneza ajira mbalimbali, lakini pia linakabiliwa na changamoto.
Bado fursa kuna hao mama ntilie pembezoni. Ukiangalia hivi pembezoni mwa hili soko kuna migahawa mingi na maduka zikiwemo M-Pesa. Watu wamefungua kwa ajili ya kupata fursa inayopatikana kutokana na hili soko. Kwa hiyo fursa ni nyingi kwa kweli.
Changamoto ambazo zipo ni kama vile nizi za soko na mazingira ya sokoni hapa. Soko halijajengwa, alafu tope inakuwa ni mvua ikinyesha inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba serikali waangalie hili.
Sasa tunayepata hapa Singida, soko la vitunguu ni soko kubwa la kimataifa linalotegemewa na watu wote. Hapa sisi tunapata wageni wengi sana. Uwepo wa soko hili faida kubwa sana kwa biashara yangu, kwa sababu mimi ni mama lishe na wateja wote wanakuja kwetu sisi wa mama lishe.
Katika sehemu nyingi duniani, vitunguu ni miongoni mwa mboga tatu zinazotumiwa zaidi na pia ni mboga ya tatu inayozalishwa kwa wingi duniani. Kwa leo ni hayo tu kwenye makala ya FULUSI. Hadi wiki ijayo, ni mimi Samson Mfalila.